Hiyo hapo ni AMIN'TOTAL, ni muhimu sana kwa vifaranga. Ni vitamini. Kuna vitamini nyingi, kuna multivitamini, zipo aina nyingi sana, lakini AMIN'TOTAL ni vitamini ambayo ni maarufu sana, watu wengi sana wanakuwa wanaitumia. Ni muhimu sana. Hii iwaga inapunguza stresi, inawafanya vifaranga wachangamke na mambo mengine mengi sana. Sasa leo hii ninakwenda kukuelekeza jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza multivitamin ya kwako wewe ya asili. Yaani jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza multivitamin ya kwako ya asili ukawapatia vifaranga na ikafanya kazi kama ambavyo huwa tunategemea kufanya kazi hizi hapa. Hii inamaanisha kwamba kuna siku unaweza ukakwama, ukashindwa kabisa, basi mimi nakutengenezea multivitamin nyepesi kabisa, yani ya vitu rahisi kabisa, nimerahisisha kabisa kiasi kwamba unaweza ukatumia hata shilingi 2000 kutengeneza hii vitamini. Sasa ndugu zangu wadau wa KingoFarm, mimi binafsi nakumbuka kipindi ambacho ninaanza kufuga, ninapanga nifuge, niliwafuata baadhi ya wafugaji ambao ni wafugaji wakubwa sana, lakini waliniambia kwamba huwezi ukafuga vifaranga, yani hiyo usahau, huwezi. Vifaranga wanahitaji elimu nyingi sana, ni wagumu sana, yani kiufupi huwezi. Kwa hiyo cha kufanya uwe labda unanunua kuku wakubwa. Mimi bila kujua, kumbe wao walikuwa ni kama vile wananiandaa kwamba niwe mteja wao. Kufuga vifaranga hakuna ugumu wowote kama utafuata sheria, utafuata misingi ambayo inahitajika kwenye ufugaji wa vifaranga. Yaani hakunaga miujiza, lakini ni kweli kwamba kuna baadhi ya vitu ukikosea tu kwenye ufugaji wa vifaranga ni rahisi sana kushindwa kuwalea wale vifaranga. Inakuwa ni rahisi sana kwa sababu pale ndo vifaranga wanahitaji huduma za msingi sana. Kwa hiyo kwa kuona hilo, sisi KingoFarm tumeamua tuje na huduma ambayo tutakusaidia wewe mfugaji ambaye unapata changamoto, unapitia changamoto nyingi sana kipindi ambacho unakuwa unalea vifaranga. Sisi hapa ukijiunga na kundi letu, yani wewe ukijiunga tu na kundi letu kwa shilingi 5,000, tutakusaidia kukuelekeza namna ya kuagiza vifaranga bora, namna ya kuwapokea, namna ya kuwalea mpaka wanapofikia sehemu ambayo wanakuwa sio wasumbufu. Nafikiria ni kwenye siku 40 hivi unapokuwa umeshamaliza chanjo zote. Kwa hiyo hicho kitu sisi tutafanya kwa ajili yako. Kwa hiyo ujiunge na kundi la KingoFarm. Sisi tutakupitisha sehemu ambapo wewe unahisi ni pagumu. Ukiwa kwenye kundi letu, mahala ambapo unaona mambo ya ufugaji ni magumu magumu, basi sisi tunalainisha. Ndio kazi yetu ya KingoFarm. Kujiunga na kundi letu ni shilingi 5,000. Utakaa kwenye kundi letu kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia unaweza ukapata vitabu vyetu ambavyo ni bora sana. Tunavyo vitabu vya safari ya ufugaji, kitabu kina kanuni bora sana za kuchanganya chakula we mwenyewe kwa kutumia pumba na vitu vingine kama pumba za dagaa, mashudu na vitu vingine vingi ambavyo mara nyingi sana ukienda kwa kila mtu huwaga anaweza akakwambia changanya hivi changanya hivi, lakini unaweza usiwe unapata matokeo ambayo unakusudia. Hicho kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Vitabu vyetu sisi vyote vitatu vinauzwa shilingi 10,000 na vyote vitatu vina peji 21. Vitabu vingine viwili ni Tiba za Asili, ambacho kina tiba za asili zinazotibu magonjwa yote ambayo wewe unayajua. Lakini pia kuna kitabu kingine cha safari, hiki kitabu kingine ni cha ufugaji wa broiler. Ufugaji wa broiler, humu ndani kuna hatua zote za namna ambavyo unaweza ukawalea na ukawafuga broiler vizuri kabisa. Na wasisitiza jamani, Msiogope kufuga, yani msiogope kufuga, usije ukakaa ukaogopa kufuga. Kufuga kunahitaji tu misingi, fanya hiki, fanya hiki, usifanye hiki, kuku wanahitaji hiki hiki. Ni kama vile huduma, unahitaji uwahudumie kuku wako vizuri, basi unafanikiwa kwenye kufuga. Ukifuga vizuri unapata mafanikio. Wengi sana wanapata hasara kwenye kufuga sababu ya vifo ambavyo vinajitokeza. Unakuta mtu ana kuku 200 labda, kuku labda 50 wamekufa. Maanake kama angeuza 10,000 ni shilingi ngapi imepotea? Unaweza ukapiga mahesabu mwenyewe. Kwa hiyo kama utazuia vifo, sisi hapa tunafuga bila vifo. Hawa kuku unaowaona hawa ni tani blow. Hawa kuku ambao wapo kwenye kundi letu wanajua ni kwamba kuku hajafa hata mmoja. Sasa kuna kitu kimoja ambacho wafugaji wengi pia kwenye matumizi ya vitamini huwa tunakosea. Na nadhani jana nilikuwa nawaelekeza jinsi ya kuweza kutengeneza antibiotic Nioxchick. Video ya jana iliyopita, wale ambao tulikuwa pamoja waliangalia ile video, kuna kitu walijifunza pia niliongea pale kwenye ule utengenezaji wa Nioxchick. Hapa kwenye AMIN'TOTO wafugaji wengi huwa tunawapa kwa muda mfupi, yani kwa muda mfupi afu tunaacha. Lakini vitamini kama vitamini kuku inatakiwa apewe kwa muda wake wa maisha yake yote. Yani vitamini kuku inatakiwa aendelee kupewa muda wake wote. Yani maji yake ukimchanganyia basi mweke na vitamini. Hata kama ni kuku wa miezi 7, miezi 5, anapaswa aendelee kupewa vitamini. Na vitamini sio kwa ajili ya kuku wa kisasa. Wafugaji wengi sana wa kuku wa kienyeji huwa wanajisahau kwa huduma muhimu kuwafuga kuku wao kisasa, hawawapatii vitamini. Basi hata hizi vitamini za asili ambazo tunawaelekeza ni rahisi kuweza kuzipata, kuzitengeneza, wapatie kuku wako ili waweze kukaa vizuri. Ndio maana unakuta kwamba kuku wa kienyeji kipindi kile cha masika, haya majani ya green haya ambayo yanapatikana mengi sana yana vitamini. Kwa hiyo unakuta kipindi kile kuku anataga vizuri sana, lakini kipindi ambacho kukiwa kuna ukame hamna majani, kuku anakuwa hatagi vizuri, alafu pia wanakuwa hawajanenepa. Sasa hapo andaa vitu vifuatavyo. Utaandaa majani ya mpapai kati ya 3 mpaka 5. Chukua yale ambayo bado machanga. Ukishindwa majani ya mpapai basi unaweza ukapata spinach. Pia utachukua tangawizi. Tangawizi moja kama hiyo hapo. Vitunguu saumu, hapa kitunguu saumu utahitaji punje kati ya 5 au 6. Utaweza kupata beetroot robo kilo. Kama utashindwa basi tafuta karoti 2. Huu mchanganyo utaweza kuublendi ili uweze kuweka kwenye maji, utachanganyia na maji lita 10. Sasa ukiublendi huu mchanganyo ukachanganyia kwenye maji lita 10, itakuwa ni kila siku unatengeneza. Nataka nikuelekeze kwa ufupi sana ambavyo unaweza ukatengeneza huu mchanganyo katika hali ya poda. Kwanza kabisa usiblend, kata vipande vidogo vidogo, kata katika vipande vidogo vidogo, tumia kisu kwa mfano hizo labda hayo karoti au labda kama unatumia hiyo beetroot, hivyo ambavyo vinakatika vikate katika vipande vidogo vidogo kisha vianike kwenye jua. Lakini kama majani ya mpapai au hiyo spinach ianike kwenye kivuli, eneo ambalo halina jua au jua lile la asubuhi ambalo sio kali. Kisha ukianika hapo, vikikauka vizuri basi ndipo utavitwanga. Hakikisha havina unyevu unyevu, hakikisha vimekauka vizuri kabisa. Nadhani ukivianika kwa siku 3 au 5 hivi mpaka hapo vitakuwa vimekauka vizuri kama utakuwa umeanika vizuri. Na kama hayo majani ya mpapai inatakiwa yawe yamekauka lakini bado yana ukijani wake. Kwa hiyo ukitwanga vizuri ule unga wake ule sasa utaweza kutumia kwa muda mrefu, kwa sababu utatumia vijiko 2 kwenye maji lita 10, ambapo itakusaidia kuliko vile ambavyo ungetumia kwenye maji huu mchanganyo. Lakini pia faida nyingine ni kwamba utaweza kukaa na huu mchanganyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukaandaa hivi kabla hujapata vifaranga wako au hujapokea vifaranga wako, ili unapopata vifaranga ukaanza kutumia huu mchanganyo. Lakini nakusisitiza pia Kwa sababu ya vifaranga, hasa hawa vifaranga wa kisasa wa kama broiler, chotara, kuna hawa kuku wa kutaga na kusisitiza, tumia sambamba na hizi ambazo ni za dukani na vitamini za dukani. Yani unaweza ukafanya hivyo kwa ajili tu ya kupunguza matumizi. Labda leo ukatumia hii ya asili ambayo nimekuambia wewe, siku mbili ukatumia vitamini ya dukani, siku moja tena ukatumia hii ambayo nimekuelekeza mimi, siku mbili ukatumia ya dukani. Hizi za asili uzuri wake zina faida nyingi sana utakapozitumia, kwa sababu ni booster, lakini pia ni kinga za magonjwa kama vile magonjwa ya mafua, magonjwa ya miharo na magonjwa mengine mengi, lakini pia ni vitamini nzuri sana. Kwa hiyo ni muhimu kufanya hivyo.